Kila anayemwamini Mungu, na unapookoka, na wengi wetu tulipookoka tulikuwa na ile shauku ya kuwa na Mungu, kuwa na wakati na Mungu. Ulikuwa na shauku nyingi sana kukaa katika uwepo wa Mwenyezi Mungu, kushiriki katika maombi, kushiriki katika kusoma neno lake. Lakini tunapoendelea na maisha, mambo yanatukumba, mambo yanatufinya kwa ukuta, inakuwa ile shauku ambayo tulikuwa nayo pale mwanzoni, ama ule moto ambao tulikuwa nao pale mwanzoni unaanza kufifia, unaanza kuzimika. Lakini siku hii ya leo tunaendelea kujikumbusha kwamba tunamhitaji Mungu, tunahitaji kudumisha, kwamba haitakiwi kupoa, but we need to sustain, we need to maintain a hunger for God's presence. Kwa sababu Mungu anapoondoka katika hali zote ambazo tunazoshiriki katika maisha yetu, iwe ni kihuduma, uwe huduma unayoifanya kanisani, kama sababu si Mungu, basi unafanya kazi ya bure tu. Kama huduma unayoifanya sehemu yoyote, unapohudumia watu kule nje, unapoona mtu anahitaji na ikakuguza moyo wako, lakini ukawa unataka kumsaidia huyu mtu, lakini sababu yako ya kumsaidia si hili umsaidie huyu mtu apate msaada, lakini is for PR, then whatever you're doing is a pure waste of time. And so today we are asking God that he may revive that hunger within us to look, to seek, to want to dwell in his presence. Daudi akasema, heri siku moja katika nyumba ya Mungu ama katika uwepo wa Mwenyezi Mungu kuliko siku 1000 mahali kwingine kwenye sherehe na mambo mazuri. He prefers a day in the presence of God.